Asanteni sana. The Deputy President of the Republic of Kenya, the General Superintendent Cleophas Karinda, the presiding clerk, Mama Florence Gimoi, na viongozi wote wa makanisa na washiriki wote wa Friends Church hapa Malava. Ningependa kuwasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mlembe. Asanteni. God is good and all the time. Wow, asanteni. Kwanza ningependa kuwashukuru sana kwa kuweza kutukubalia kushiriki na nyinyi katika ibada yenu ya leo. Tunasema asante. Pia nataka kusema asante kwa washiriki wote na viongozi wa kanisa kwa ajili mnatuombea. Thank you for praying for us. And as Mama County kutoka Uasin Gishu, ningesema asante for praying for the Deputy President. Na ningependa kuomba muendelee kutuombea viongozi na kuombea nchi yetu, kwa sababu nyinyi kanisa ndio mnatushikilia. Nimefurahi leo kuweza kuona, unajua wakina mama katika kanisa, nyinyi ndio mlianza uongozi wa kina mama katika kanisa. So I'm very proud to see you, Madam Florence Kimoi. You are elegant and articulate. I'm proud of you. You inspire us. Na pia wakina mama wale waliimba hapa, ni hivyo, endeleeni namna hiyo, kwa sababu sisi tunawaangalia nyinyi. Nyinyi ndio mlitufundisha uongozi tukiwa wadogo. Wamama walianza uongozi katika kanisa na ni kitu muhimu, ningependa muendelee hivyo. Ningependa kusema hivi, najua watu wengi, na pia nimesahau kusema kuna mama mmoja, Mama Isabella Achitsa Lumalas, nafikiri mnamjua. Alikuwa, she's now late, hivi majuzi aliaga dunia, lakini yeye alinifundisha uongozi. Yeye alikuwa pastor katika Friends Church Kaimosi, na alikuwa, I think, mlinzi wa wakina mama, I think vyo ndo mnamuita. Ni mama amenifundisha, watoto wangu wanamuita Gogo wa Kaimosi, kwa sababu mara nyingi alikuwa anachunga watoto yangu wakati wa likizo. So hiyo ndio historia yangu na kanisa ya Friends Quakers. Asanteni kanisa, vile nimesema, tukiwa kwa siasa hivi tunaomba kanisa watusaidie, na tunaomba hivi kanisa, do not shy from politics, because governments were started by the church. The Quakers Church came before the colonialists. They could not have penetrated Africa if it was not that they had to send the missionaries ahead. So you started governments, you started schools, you started universities, you started orphanages, you started hospitals. Actually, serikali inaundwa na makanisa. Mtu asiwadanganye ati kwamba muende nje ya siasa. Uzuri tu difference ya siasa ya ingine na ya kanisa ni kwamba ya kanisa they play honest politics. Yes? That's the difference. Lakini siasa nyinyi mlianzisha. So mtu asiwaambie kwamba kanisa wabaki nyuma. Najua nimesikia tumeelezwa, wakina mama wameomba Inua Mama Jenga Taifa. Ilitakikana timu yangu na Aisha Jumwa tulitakana kuja hapa kuja kufanya maendeleo, na tulikuwa najua tutaanzia hapa kwa sababu hii ni jirani yetu hapa ya Uasin Gishu, na bado tutakuja kwa sababu ya shida ya corona hatungeweza kuja last year, but Mama Khadija, we shall come and join you, na tutakuja kuendeleza kazi ya hasla hapa ya wakina mama. Na pia nataka kusema nashukuru nyinyi kwa sababu mmekuwa jirani wazuri. And also Mama Jackie, I will definitely come, tutakuja Vihiga pia. Asante. Lakini kitu nataka kuomba, tunataka muendelee kusupport Deputy President kwa sababu yeye amefikiria wale watu wanahitaji na wenye wanashika uchumi ya Kenya, kwa sababu hustlers ndio wanashika uchumi ya sana ya Kenya. Asanteni sana watu wa bodaboda. Najua kuna wakati wakina mama walikuwa wanazaa nyumbani, lakini nyinyi ndio mnawakimbiza hospitali wakiwa usiku kwa mbali areas hatuna magari. So asante, Mungu awabariki na nawashukuru sana.
And thank you, asante viongozi wa kanisa, asanteni sana.
Basi khwakhenya khuwulila khurula khumukhana Mudigo, mubonge wa Malindi, Malindi lili Kilifi, yaani mama wa Kiwu.